실제로 우리나라에 있었던 거를 TV에서 한번 봤습니다.
Niliona jambo kwenye TV ambalo kiuhalisia lilitokea kwenye nchi yetu.
수십 년 동안을 약간 좀 지능이 떨어지는 사람을 잡아가가지고요, 일을 시키는 걸 봤어요.
Niliona mtu ambaye hana uwezo fulani akakamatwa na kwa miongo ya miaka akitumikishwa kazi.
예. 잡아 가다 놓고 일을 시키는 거예요.
Walimkamata na kumfunga mahali na kumfanyisha kazi.
도망가다가 잡히면 반 죽이는 거예요.
Akitoroka au akikimbia wanampiga karibu ya kumuua.
예, 잠도 이상한 데다가 재워요.
Na hata mahali pa kulala wanamlaza mahali pa ajabu.
그리고 이제 음식도 버려야 되는 거, 그거 먹이고요.
Alafu hata chakula wanamlisha chakula kilichobaki makombo.
또 이 사람이 너무 어려운 상황이 있으니까 국가에서 나오는 돈 신청해서 받아서 자기가 다 챙기고요.
Kwa sababu alikuwa na magumu, aliomba pesa serikalini, lakini zikija anakula yule mmiliki wake.
이렇게 그걸 알고 이제 누가 가서 물어보니 이 사람 겁을 내가지고 안 가려고 하고.
Kuna mtu alifahamu jambo hili, akaenda kumuuliza, akataka kumsaidia, lakini yule akaogopa kumfuata.
그렇게를 수십 년을 있은 거예요.
Akaishi hivyo kwa miongo ya miaka.
실제 있었던 일을 보여주더라고요.
Walituonyesha jambo ambalo kiuhalisia liliwahi kutokea zamani.
이해가 안 되죠.
Huwezi kuelewa.
그까지도 괜찮은데 실제로 외국에 조금 뒤떨어진 나라들이 말이죠. 거기서 많은 사건이 생겨요.
Mpaka hapa hakuna shida, lakini nchi ambazo za nje ambazo ziko nyuma, mambo mengi yanatokea ya ajabu.
이제 젊은 여자아이가 여행 갔는데 공항에서 납치가.
Kwa mwanamke mmoja alikuwa anasafiri, alipofika uwanja wa ndege akatekwa uwanja wa ndege.
차도 아무거나 타면 안 되지. 차 태워주겠다 해가지고 납치한 거예요.
Na hakupanda gari tu lolote, alipanda gari ambalo hilo lilimteka yeye.
그게 사라지고 없단 말이죠.
Akapotea, hakuonekana.
여행을 왔으면 장소가 있어야 될 건데 연락이 되지 않고 말이에요.
Amesafiri, alipaswa kuwepo eneo la tukio mara baada ya kusafiri, lakini mawasiliano hamna.
이상하다고 생각해서 이제 신고를 했는데, 그러면 쉽게 누가 찾아냅니까?
Kuna mtu mmoja aliona jambo la ajabu akaripoti, lakini unawezaje kumpata mtu huyo kirahisi?
아무리 경찰이 그런 일을 하지만 잠도 안 자고 가서 아무 근거도 없는데 찾아다니지는 않거든요.
Hata kama maaskari wanafanya kazi namna gani, hauwezi kwenda kutafuta mtu ambaye hawana uhakika na ushuhuda.
그리고 아버지가 나선 거예요.
Baba yake akajitokeza.
모든 일을 포기하고 나선 거예요.
Akaacha mambo yote, akajitokeza baba yake.
우리 딸을 찾아야 되겠다.
Nimtafute binti yangu.
그래 막 여러 군데 막상 현장 가서는 그게 알기 쉽게 돼 있단 말이에요. 찾아낸 거예요.
Akatafuta maeneo yote kule shamba la Bwana, mwisho wa siku akampata mahali.
그래 뭐 하는데 잡혀갔는 거 하니까 실제 경찰들 데리고 가보니까 여러 사람을 잡았더라.
Alivyopata lile eneo, maaskari wakaenda wakakagua, wakuta watu wengi wamekamatwa pale alipokamatwa binti yake.
그러니까 죽이지도 않고 가다 놓는 거예요.
Hawajamuua, wamemfunga mahali, wamemkamata.
그래서 한 명씩 한 명씩 죽여가지고 장기를 파는 거예요.
Lakini wale waliokamatwa pale wengi wanauawa mmoja mmoja na vitu vyao vya ndani vinauzwa.
야, 악질들이죠. 아이들 말이요. 죽여가지고 이제 장기는 살아있잖아요. 그거를 이제 비싸게 파는 거예요.
Ni jambo ovu sana. Watoto wamekamatwa pale, wanauawa na vitu vyao vya ndani, vitu vya muhimu vinauzwa kwa gharama kubwa.
예, 그런 사람을 가득하게 잡아다 놔 거예요.
Ni eneo ambalo watu aina hiyo wengi wamekamatwa pale.
그러니까 이제 소녀는 순수되면 죽는 거예요, 이제 이렇게.
Na sasa hivi kiutaratibu huyu binti yupo kwenye hatua yeye kwenda kufa sasa.
그래 보면서, 이야, 참 이런 세상도 있구나.
Nilivyoangalia tukio nikasema kumbe kuna ulimwengu aina hii, nikashangaa.
옛날에는 그런 거 많았어요.
Zamani mambo kama haya yalikuwa mengi sana.
그 이제 요셉의 형들이 실제 요셉을 죽이려고 한 거예요.
Ndio maana kaka zake na Yusufu alitaka kumuua Yusufu kiuhalisia.
여러분, 죽음이라고 하는 것이 앞에 다가오면 상황이 달라지잖아요.
Jamani, hali hubadilika kama mauti au kifo kinakujia mbele yako, sivyo?
형이든 부모든 상관없잖아요. 진짜 죽이려고 하는 데는 이건 이제 두려운 거거든.
Haijalishi ni mama, ni mzazi, ni kaka, mbele ya kifo lazima wanaogopa.
요셉이 이제 죽이려고 하니까 형이 하나 그랬단 말이에요. 우리 이러지 말고 팔자 이래 된 거예요.
Katikati kutaka kumuua kaka yake mmoja akasema tusimfanyie hivyo, tumuuze.
그래 아버지에게는 죽었다고 속이고 팔자.
Alafu tumtanganye baba kwamba amekufa, lakini tumuuze.
꽤 돈이 되니까 쉽게 팔 수가 있단 말이죠.
Kwa sababu unapata pesa, ikawa rahisi kumuuza.
예, 사람을 잡아다가 파는 사람이 있어요. 노예로 파는데 거기다 파는 거예요.
Wakamuuza kwa mtu ambaye alikuwa anamnunua kwenda kumfanya mtumwa, wakamuuza kwa yule mtu.
그래서 요셉이 이제 끌려서 이제 잡혀가게 된 겁니다.
Yusufu akakamatwa, akachukuliwa namna hiyo.
비행기를 타고 가거나 차를 타는 게 아니에요. 끌고 가는 거예요.
Wala hakupanda ndege wala gari, alikuwa anavutwa, alitembea.
근데 끌고 가는데 그냥 몇 달이 아니요. 이거는 그냥 무작정으로 끌고 간다.
Anapotembea wala sio miezi kadhaa, anatembezwa bila kujua wakati gani.
물론 길에서 자야 돼요.
Na bila shaka lazima alale njiani.
그 사람 잘 모시고 뭐 지금 이제 호텔 가고 이게 아니라 막 길에서 자는 거예요. 그냥.
Na sio kwamba anahudumiwa vizuri, analazwa hotelini, analala barabarani njiani.
그래서 끌고 가는데 그 역사의 기록에 보면 너무 힘들기 때문에 세수하거나 목욕하거나 이런 걸 못해요.
Angalia kwenye historia, kwa sababu alikuwa anavutwa na mazingira magumu, hauwezi kunawa wala kuoga.
그게 얼굴이 어떻게 되겠어요?
Uso utakuwaje basi kama mtu haogi wala anawi?
완전히 그냥 뭐 다 무너지겠죠.
Unakuwa umeharibika kabisa uso wa mtu.
그래서 늙었는지 젊은지 몰라. 너무 그런 상황이 되니까.
Ndio maana huwezi jua uso wa mtu huyu ni kijana au ni mzee.
그리고 끌고 가다가 이제 그 살 사람이 생기면 그것도 또 팔고 또 데리고 또 가는 거예요.
Katikati ya kuvutwa, akipatikana mtu mwingine wa kumnunua, anaweza kuuzwa tena kwa mtu mwingine njiani huko anaenda.
얼마나 고통스럽겠습니까?
Ni machungu, maumivu makubwa namna gani haya?
근데 그 끌고 가는 사람들이 또 보통 사람들이 아니란 말이에요.
Hata watu waliokuwa wanamnunua na kuwatembeza kwa watu wa kawaida.
막 거의 인신매매하고 막 살인하고 이런 사람들이란 말이에요.
Ni watu ambao wanafanya uuaji na biashara ya watu.
지금은 발전돼서 다 그 밖에, 그때는 끌고 와서 묻어버리면 몰라요.
Sasa hivi mambo yameendelea, mambo haya yatokea, lakini zamani mtu akiuawa hata akizikwa huwezi jua.
제 어릴 때만 해도요, 우리는 산에 시체 무더기가 보이는 거 많더라니까요.
Hata zamani mimi nilipokuwa mdogo kwenye milima yetu kulikuwa tunaona miili ya watu waliokufa.
그 정도였어요. 그럼 이제 살 사람이 있으면 그 흥정을 할 때 이빨 보고 이제 계산하는
Na kama kuna mtu kumnunua yule mtu, wanaangalia meno yake yakoje, zile alama.
거예요. 뭐 이빨이 거의 없다. 아, 이거는 늙었다. 이제 이렇게 판정을 하는 거죠.
Kama meno hana kabisa, basi huyu amezeeka, wanahukumu hivyo.
그 이빨이 뭐 다 있다 하면 아, 이건 젊다.
Kama ana meno yote, basi huyu mtu ni kijana ana afya.
저처럼 하나도 안 썩었다. 비싼 거죠.
Kama hajaoza kama mimi, meno yake ni imara, basi ana gharama kubwa kama mimi.
이런 식으로 계산합니다.
Mambo yalikuwa yanafanyika hivyo kimahesabu.
그 요셉이 끌려갔는데 자기 마음대로 못 한단 말이에요.
Yusufu alikuwa anavutwa hivyo, hawezi kufanya kwa matakwa yake mwenyewe.
이미 팔린 몸이 돼가지고 끌려가는 거예요.
Tayari mwili uliouzwa, anavutwa tu.
그래 갔는데 애굽에 도착을 해요.
Akaenda akafika Misri.
그 요셉을 이제 장사꾼이 팔은 거야.
Yusufu akauzwa na yule muuzaji wake.
그 팔려간 집이 보디발이라는 집.
Na nyumba aliyouziwa kule ilikuwa ni nyumba ya Potifa.
이 사람이 왕을 모시고 있는 친위대 대장.
Na huyu mtu aliyeuziwa pale alikuwa ni mkuu wa kikosi cha ulinzi cha mfalme.
어마어마한 거죠.
Ni jambo la kushangaza.
쉽게 말하면은 대통령 경호하는 경호대장 정도 되는 거예요.
Kirahisi ni kwamba alienda kwenye nyumba ambayo ni ya bodyguard mkuu kabisa wa rais.
그렇게 이제 힘이 있는 사람이죠. 그 집에 노예로 가게.
Kwa watu wenye nguvu walikuwa wanakwenda kwenye nyumba kama watumwa.
거기서 요셉의 중요한 인생이 시작됩니다.
Huko maisha ya muhimu ya Yusufu yakaanza.
그런데 오늘 제목을 현장을 재창조해라.
Ujumbe wa madhabahu wa leo unasema fanya uumbaji mpya wa shamba la Bwana.
여러분 꼭 잡아야 될 언약입니다.
Ni agano ambalo unapaswa kulikamata.
노예처럼 끌려갔는데 재창조의 응답이 없으면 살아남을 길이 없어요.
Ukivutwa kama mtumwa, kama huna nguvu za kufanya uumbaji mpya, huwezi kuishi.
여러분에게 재창조의 응답을 모르면 평생을 불신자 심부름하다가 죽어야 돼요.
Msipojua majibu ya uumbaji mpya, mtaishi maisha kutumika kama wasioamini, mtakufa hivyo.
너무 힘든 삶을 살다 죽어야 돼요.
Mtaishi maisha magumu sana, alafu mtakufa hivyo.
오늘 여기서 중요한 걸 하나 알으셔야 되는 겁니다.
Leo hapa kuna kitu kimoja cha muhimu ambacho unapaswa kukifahamu.
거의 뭐 경쟁하는 세상이고 싸우는 세상, 죽이는 세상 아닙니까?
Huu ulimwengu ni wa kupambana, wa kushindana na kuuana tu jamani, si ndio?
이때 무슨 선택을 하느냐가 중요합니다.
Kipindi hichi ni muhimu sana, wewe unafanya uchaguzi wa namna gani?
그래서 여러분 하나만 딱 가지고 가시면 돼요.
Leo ondoka tu na kitu hichi kimoja.
그런데 보통 한 90%의 사람들은요, 응답을 못 받고 있거든요.
Lakini kwa kawaida 90% zaidi ya watu wanashindwa kupata majibu.
왜 못 받는 거 하니까, 할 수 있는 걸 안 된다고 하는 거예요.
Kwa nini kupata majibu? Wanasema vitu ambavyo vinawezekanika viwezekaniki.
아, 문제 아닌데 자꾸 문제라고 하고 이런 사람 많아요.
Kuna watu wengi vitu ambavyo si matatizo wanadhani kuna matatizo.
염려 안 해도 되는데 계속 염려하고,
Jambo ambalo hata sio la kuwa na hofu, mtu anakuwa na hofu nalo tu.
뭐 두려워 안 해도 되는데 두려워하고,
Jambo ambalo hata sio la kuogopa, mtu anaogopa.
이런 사람이 90%예요.
Watu aina hii wako 90%.
엄청난 축복 와 있는데 모르고 있는 사람이 90%.
Baraka zimewafikia kubwa, lakini hawajui. 90% wapo hivyo.
꼭 이거는 우리가 해결해야 되거든요.
Lazima sisi tusuluhishe jambo hili.
많은 축복과 응답이 와 있는데도 모르고 놓치고 그냥 뭐 불평불만하고 막 우리 이 사는 사람이 많아요.
Baraka na majibu mengi yamekuja, lakini watu wanalalamika na kunungunika. Watu aina hiyo ni wengi sana.
또 나머지 10%의 사람은 안 되는 걸 자꾸 된다고.
Alafu watu waliobaki 10% wanasema vitu ambavyo haviwezekaniki vinawezekanika.
형들이 여기 속하는 거예요.
Hata kaka zake na Yusufu hapo hapo.
동생을 죽여서는 안 되잖아요.
Kumua mdogo wao si haifai.
그걸 노예로 팔아서는 안 되잖아요.
Na hata kumuuza utumwani si kitu ambacho hakiwezekaniki.
여러분, 되는 걸 안 된다는 사람도 이상하지만 안 되는 걸 된다는 그 사람도 이상한 사람이에요.
Imani, mtu wa ajabu tu yule ambaye anasema kitu ambacho hakiwezekaniki kinawezekanika, hata ambaye anasema kinawezekanika hakiwezekaniki, wote ni wa ajabu hawa.
우리나라의 전 세계의 문제를 일으킨 10% 사람들이 엘리트들 아닙니까? 10% 사람들.
Kwenye nchi yetu watu 10% ambao ni wasomi wanasababisha matatizo, hawa ni wasomi.
저 사람들은 안 되는 걸 자꾸 하려고 하고,
Hawa watu wanataka kufanya vitu ambavyo haviwezekaniki mara kwa mara.
안 되는 걸 자꾸 하려고 하고.
Wanataka kufanya vitu ambavyo haviwezekaniki mara kwa mara.
보통 문제, 그래서 문제가 나는 거예요.
Ndio maana matatizo yanatokea.
그래서 전쟁도 나고.
Ndio maana vita vinatokea.
안 되는 걸 하려고 하니까.
Wanataka kufanya vitu hivyo.
또 어떤 사람은 되는 걸 안 된다고 하고.
Na wengine ambavyo vinawezekanika wanasema haviwezekaniki.
이런 속에 갑작스럽게 어느 날 사건이 생겼다.
Katikati ya hilo jambo kwa siku jambo linatokea kwa ghafla.
이게 요셉이었습니다.
Huyu alikuwa Yusufu.
대상, 예측을 한 게 아니야. 갑자기 형들이 죽이려고 하다가 길 가는 상인에게 깡패 같은 사람들을 팔아버려요.
Sio kwamba alitabiri katikati kaka zake kutaka kumuua, akatokea mtu mbaya mmoja akauzwa kwa yule mtu.
요셉이 대책이 없잖아요.
Yusufu alikuwa hana namna
이때입니다.
kipindi hichi.
요셉이 중요한 것을 기도한 겁니다.
Yusufu aligundua kitu cha muhimu sana.
그게 뭐죠?
Kitu gani hicho?
여러분이 오늘 잡아야 될 언약이에요.
Hili ni agano lenye kulikamata leo.
하나님의 절대 계획이 뭐냐?
Mapenzi kamilifu ya Mungu ni nini?
진짜 이 질문이에요.
Kweli tujiulize swali hili.
하나님의 계획이 뭐냐가 아니고 하나님의 절대 계획이 뭐냐?
Sio tu mapenzi ya Mungu nini, mapenzi kamilifu ya Mungu ni nini? Tujiulize swali hili.
우리는 모릅니다.
Sisi hatujui.
근데 이 질문을 하는데도 역사가 납니다.
Lakini hata tukijiuliza tu hili swali, kazi za Mungu zinatokea.
이 중요해요.
Hichi ni kitu cha muhimu.
이게 기도 중에 기도거든요. 하나님의 절대 계획이 뭐냐?
Haya ni maombi kati ya maombi. Mapenzi ya Mungu kamilifu ni nini?
늘 질문하세요.
Jiulize swali hilo.
이 질문만 했는데 역사.
Ukijiuliza swali hili, kazi za Mungu zinatokea.
지금이야 여러분, 우리 장로님들, 우리 권사님 성도 좋은 분들이 너무 많잖아요. 제일 처음에 여기 왔을 때는 없어요.
Sema kuna watu wazuri, wazee wa kanisa, mashemasi, lakini mwanzo kuja hapa hakukuwa na watu wazuri kama hawa.
우리 돌아가신 장로님 한 분 계시고 의사분도 한 명도 없고 어느 정도도 못해요. 없으니까.
Tuna mzee mmoja wa kanisa ambaye alikwisha fariki, hatukuwa na mtaalamu hata wa madawa, hatukuwa na watu muhimu kama ninyi wakati huo.
그리고 이런 미녀 같은 권사님도 없고,
Hatukuwa na mashemasi warembo kama nyie.
요 앞에 앉아 계시잖아요, 권사님.
Mashemasi ambao wamekaa mbele yetu hapa.
해녀하는 사람. 해녀하는 사람 몇 명이.
Walikuwa wanawake kadhaa wanafanya kazi za baharini kule.
그러면 한 번씩 멍게 따다 갖다 주고 이렇게 하는 거예요.
Kuna wakati wanaletea vitu fulani walivyokamata kule baharini.
이 앞에는 싹 다 바닷가 철망해 고기 말리고.
Au wote walikuwa watu ambao wanavua samaki na kuwakausha samaki baharini huko.
그것도 좋은데, 저는 여기 오니까 교회당도 없어.
Hicho ni kitu kizuri bado. Lakini alipokuja hapa hakukuwa hata na ardhi ya kanisa.
아니, 교회당도 없이 어떻게 예배를 드립니까?
Utaabuduje kuna hata ardhi ya kanisa?
이런 상황이에요.
Ilikuwa ni hali hiyo.
그때 제가 질문한 겁니다.
Wakati ule nikajiuliza mimi swali hili.
하나님의 절대 계획이 뭡니까?
Hivi Mungu mapenzi yako kamilifu yatakuwa ni nini?
진짜 그 질문만 했어요.
Kweli nijiuliza tu swali hili mimi.
하나님은 바로바로 역사하시죠.
Mungu akaanza kufanya kazi moja kwa moja.
너무나 많은 은혜를 주십니다.
Mungu akanipa neema nyingi sana kubwa.
교회당이 중요하지 않아요.
Ardhi ya kanisa, jengo la kanisa sio la muhimu.
그렇죠.
Sivyo?
그래가지고 290 몇 군데, 300군데 말씀운동 폈다니까요.
Tukafungua harakati za la Mungu maeneo 290 na kitu, maeneo 300.
우리 권사님들 집을 내가 직접 찾아가서 말씀운동 펴는 데만 30군데라고요.
Nikatembelea familia za mashemasi kama maeneo 30, nikafungua harakati za neno la Mungu.
그러고 있는데 말이요. 또 서울에서 날 보고 오라고, 좋은 교회당이다 오라고 또 유혹하지. 내가 갈 수 있습니까?
Mara baada hapo watu wa Seoul walikuwa wananiambia tuna kanisa zuri, njoo huku. Mimi naweza kwenda jamani?
내가 믿음이 좋아서 안 간 게 아니고 약속을 해자. 여기 약속했는데 내 속으로 좀 빨리 오지. 이제 나타나가지고 말이죠.
Sio kwamba nilikuwa na imani nzuri, siwezi talimshikana ahadi hapa ndani mwangu nikawa so mngeniambia nije mapema, wananiambia niende kule.
가자는 거예요. 제가 여기서 진짜 많은 질문했어요.
Nikajiuliza kweli maswali mengi hapa.
하나님은 성경에 있는 그대로 응답 주시고 전도하도록 여러분을 보내주신 거예요.
Mungu akanitumia ninyi ili tufanye mambo yote kibibilia na kama inavyotakiwa.
질문하셔야 됩니다.
Lazima tujiulize maswali.
뭔지 몰라요, 우리는.
Sisi
이 질문만 했는데 이게 기도 중에 기도예요.
hatujui nini, lakini kujiuliza maswali ni maombi kati ya maombi.
혹시나 어려움 당하는 여러분 계시면 이 질문 깊이 하셔야 돼요.
Huenda kuna watu katika yetu wana magumu, jiulizeni swali hili kwa kina.
하나님의 절대 계획이 뭐냐?
Mapenzi kamilifu ya Mungu yatakuwa ni nini?
너무 급하기 때문에 하나님은 빨리 응답하셔.
Kwa sababu ni jambo la haraka, Mungu atajibu kwa haraka pia.
요셉에게 빨리 응답.
Ndio maana akamjibu Yusufu kwa haraka.
이것만 했는데 하나님 절대 계획이 뭐냐 말이에요. 이 지금 상황이.
Hali kwa hivyo ni kitu hicho, mapenzi kamilifu ya Mungu yatakuwa ni nini kwenye hali?
사실 뭐 끌려가면서 질문했겠죠.
Kiukweli angekuwa anajiuliza hata wakati anavuta kwenda kule Misri, jambo hili linawezaje kutokea?
그래야 견딜 수가 있어요. 그런데 거기서 중요한 걸 찾아내요.
Lakini akatafuta kitu cha muhimu kule akapata.
여러분이 지금 아무리 낙심 가운데 있다 할지라도 진짜 하나님의 계획을 찾았다면 이길 수 있어요.
Hata kama mpo kwenye hali kuvunjika mioyo namna gani, mkikamata kitu cha Mungu kweli mnaweza kushinda, sivyo?
그렇죠? 왜냐?
Kwa nini?
우리에게 진짜 소망이 확실하면 견딜 수 있어요.
Tukiwa na tumaini la kweli kwetu tunaweza kustahimili na kuvumilia.
그걸 잡아야 되는 거예요.
Tukamate kitu hicho.
요셉이 그걸 딱 잡은 거예요.
Yusufu alikamata kitu hichi.
반드시 역사를.
Lazima kazi za Mungu zinatokea.
속지 마시고 그때서야 아, 하나님이 살아계셔서 내게 응답하시는구나를 느끼게 되는 거예요.
Msidanganyike, wakati ule mtaamini kwamba Mungu yuko hai na ndio maana kumbe yeye ananijibu, mtahisi wakati ule.
드디어 그때는 가족들이 여러분 보고 알게 돼요. 증인이 되는 겁니다.
Wakati ule mpaka wanafamilia wako watajua wewe na kuwa shahidi wakati ule.
근데 우리 자꾸 다른 길로 갑니다. 잘못하면 요셉은 여기서 낙심해요.
Lakini mara kwa mara na kuna njia nyingine, Yusufu angekosea, angevunjika moyo pale.
낙심하면요, 가다가 죽어요.
Ukivunjika moyo katikati ya kusafiri unakufa njiani.
안 그러면 그 노예로 가서 살 수가 없어요.
Au ukienda utumwani huwezi kuishi, asingeweza kuishi Yusufu.
내가 왜 이렇게 됐지?
Kwa nini mambo yamekuwa hivi?
나를 왜 이렇게 하지?
Kwa nini wamenifanya mimi hivi?
난 아무 잘못 없는데 왜 이렇게 합니까?
Mbona sina makosa yote, kwa nini nimefanywa hivi?
도대체 형들이 내게 왜 이럽니까?
Kaka zangu mwisho wa siku, kwa nini wamenifanyia hivi? Nitajiuliza hivyo.
나는 집으로 가고 싶어.
Nataka nirudi nyumbani.
아무리 해도 소용없습니다.
Hata ukifanya hivyo itakuwa na maana, si ndio?
그렇죠? 낙심해버리면 아무것도 할 수 없어요.
Ukivunjika moyo huwezi kufanya chochote.
요셉이 그냥 언약을 잡은 게 아니고 하나님의 절대 계획을 붙잡은 겁니다.
Yusufu akamata tu agano, alikamata mapenzi kamilifu ya Mungu.
이게 중요합니다.
Hichi ni kitu cha muhimu.
여러분이 당한 어려움들, 힘든 거 있을 거 아닙니까? 이때 질문하는 거예요.
Mtakuwa na magumu ambayo mnayapitia wakati ule, ni ninyi kujiuliza swali hili.
그러면 중요한 답이 오는데 어떤 답이 오느냐?
Basi majibu ya muhimu yanakuja, jibu gani linakuja?
다른 응답으로는 할 수가 없어. 재창조의 응답.
Majibu mengine yaje, majibu ya uumbaji mpya yanatokea, sivyo?
그렇죠? 다른 걸 할 수가 없어.
Kwa namna nyingine haiwezekaniki.
아무것도 가진 것이 없는 내가 저 버려진 황무지로 갔는데 재창조의 응답이 아니고는 어떻게 할 수 있냐?
Mimi ambaye sina chochote, nimetupa kwenye ardhi ambayo imeharibika, kama sina nguvu za uumbaji mpya na nitawezaje kufanya?
할 수가 없어요. 저의 신앙 고백이고 여러분의 고백을 왜 증인들이 계시지 않습니까? 우리가 아무것도 할 수 없는 상황에 있었단 말이에요.
Mimi na ninyi, huu ndio ukiri wetu wa imani. Mnafahamu tulikuwa tuna kitu chochote kabisa hapa, mnafahamu.
재창조의 능력이 아니고는 불가능해요.
Mbali na uwezo wa uumbaji mpya ni kitu ambacho hakiwezekaniki kabisa.
요셉이 그걸 잡은 겁니다.
Yusufu alikamata na kufahamu kitu hicho. Kitu cha kwanza,
첫째입니다. 어떤 응답이 왔냐?
kivipi, majibu gani yanakuja?
예언된 말씀이 성취되는 재창조였습니다.
Uumbaji mpya ambao unakwenda kutimiliza neno la Mungu ambalo lilikuwa limetabiriwa.
이 말씀은 요셉이 어릴 때 세계 복음화 할 것이라는 확실한 언약을 주었어요.
Neno la Mungu ile la uinjilishaji wa dunia kikamilifu lilipewa kwa Yusufu tangu alipokuwa mdogo.
그게 지금 시작되는 겁니다.
Sasa hivi jambo lilikuwa linaanza.
그래서 1절에 요셉이 이끌려 애굽의 바로의 신하 친위대장 보디발의 집에 도착했음이 기록되어 있습니다.
Na mstari wa kwanza unasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri kwa Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua yule. Ni jambo kubwa hili.
어마어마한 겁니다. 특별한 기회를 하나님 주신 겁니다.
Mungu akampa nafasi kubwa sana.
그렇죠. 만약에 절대 계획을 묻지 않고 몰랐더라면 다 놓칠 건데 이 말씀이 성취되는데 2절에 뭐라고 되어 있습니까?
Maana kama asingefahamu, asingeuliza swali hili, angepoteza. Mstari wa pili unasemaje?
여호와께서 요셉과 함께 하심으로
Bwana akawa pamoja na Yusufu,
형통한 자가 되어.
akastawi naye akastawi.
굉장히 중요한 겁니다.
Ni muhimu sana kitu hichi.
반드시 예언된 말씀이 성취가 돼요.
Lazima neno la Mungu lilotabiriwa linatimilika tu. Ni muhimu sana.
중요합니다. 아브라함에게 이렇게 말씀하셨어요.
Abrahamu aliambiwa namna hii.
창세기 15장 6절에 네가 하나님 내 말을 믿으니 그것을 의로 여깁니다.
Mwanzo 15:6 anaambia, kwa sababu wewe unaniamini mimi na kuhesabia kuwa mwenye haki.
더 중요한 거 18장 17절에 이렇게 말해.
Cha muhimu zaidi,
아브라함에게
Mwanzo 18:17 Mungu anamwambia Abrahamu,
내가 있을 일을 너에게 알리지 않겠냐?
je, sitaacha kujulisha wewe mambo yanayokuja kutokea kule mbele?
그렇죠?
Si ndio?
일어날 사건을 네게 알리지 않겠냐?
Je, matukio ya mbele ambayo yatatokea sitakujulisha?
무슨 말이죠?
Maana yake nini maneno haya?
하나님은 성취될 말씀을 여러분에게 먼저 주신다.
Mungu atawapa ninyi kwanza neno lake ambalo atakwenda kulitimiliza.
그래서 절대 계획을 붙잡고
Kamata mapenzi kamilifu ya Mungu.
여기 모든 장로님들은요, 세계 복음화들은 부르신 겁니다. 그게 절대 계획입니다.
Mungu ameita kanisa ninyi wote hapa kwa ajili ya dunia, na hayo ni mapenzi kamilifu ya Mungu.
렘넌트 또 다릅니다.
Remnant ni tofauti kabisa.
렘넌트는 237 살릴 계획이 하나님 절대 계획이에요.
Mapenzi kamilifu ya Mungu kwa ninyi Remnant ni kwa mataifa 237 kwa ninyi Remnant.
여기 와 있는 다민족들은요, 5천 종족 살릴 하나님의 절대 계획까지.
Na watu mataifa mbalimbali hapa, na mapenzi ya Mungu ninyi kuokoa makabila 5,000.
이걸 굳게 붙잡고 있으니까 말씀이 성취된 거예요.
Ukikamata vizuri, kwa sababu likamata vizuri maneno ya Mungu likatimilika.
어머니가 돌아가시고 너무 힘들 때 요셉은 기도하다가 말씀을 받은 거예요.
Wakati mama yake amefariki katika mazingira magumu, katikati ya kuomba Yusufu akapokea neno la Mungu.
여러분, 어린아이에게 제일 힘든 게 어머니 없는 겁니다.
Jamani, kwa mtoto mdogo kitu cha kigumu zaidi ni kutokuwa na mama yake, sivyo?
그렇죠? 뭐 아버지는 없어도 돼.
Baba hata asipokuwepo hamna shida.
이 젖먹이들이 이제 눈 뜨고 크고 엄마가 최고입니다.
Katikati ya kunyonyeshwa akimwona mama yake kikua, mama ni bora kuliko vitu vyote pale.
아, 베냐민은 괜찮아요. 이 베냐민은 나 태어났을 때 어머니 없었으니까 원래 없는 줄 알아. 그건 괜찮은데 요셉이 문제란 말이에요.
Benjamini hana shida tangu kuzaliwa kwake hajamfahamu mama yake, lakini shida ni Yusufu ambaye tayari alikwisha kumfahamu mama yake.
한 살만 지나면요, 2살, 3살, 4살, 5, 7, 8까지 엄마 없으면 절대 안 돼요.
Mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne mpaka 7 ni umri ambao mama asipokuwepo mambo hayawezekani kabisa kwa mtoto.
그때 엄마를 모르면 또 괜찮아. 아는데
Ungekuwa umjui ni bora, lakini unamfahamu mama yako, unamkumbuka.
이게 큰 상처가 될 수 있어요.
Haya yanaweza kuwa majeraha makubwa sana kwa mtu.
그래가지고 정신 도는 사람들 많아요.
Ndio maana wapo wengi ambao akili zimewaruka.
그리고 크면서요, 자살하는 사람도 많고.
Ndio katikati kwa kuwa wengi wamejiua pia.
요셉은 반대였습니다.
Yusufu alikuwa kinyume chake.
부모님의 기도와 그 언약으로요, 요셉은 이때 정말로 하나님의 말씀을 정확하게 붙잡고
Wakati ule maombi na agano la mama yake na wazazi wake alikamata kwa ukamilifu kabisa agano.
해와 달과 별이 절하더라. 세계복음화입니다.
Jua, mwezi na nyota vinaninamia. Huu ni uinjilishaji wa dunia.
이게 이루어지는 날.
Hii ilikuwa ni siku ambayo jambo linakwenda kutimilika.
여러분이 어려움 당하는 것은 정확하게 찾으세요. 하나님의 말씀이 성취되는 날입니다.
Magumu ambayo mnayapitia kama tena kwa ukamilifu ni wakati ambapo mapenzi kamilifu ya Mungu yanakwenda kutimia.
그래서 형들의 수준을 넘었었어요.
Ndio maana akavuka kiwango cha kaka zake, sivyo?
그렇죠? 노예 시장의 수준 넘어섰습니다.
Akavuka kwenye ile hali ya utumwa.
그래야 이깁니다.
Ndio maana akaweza kushinda.
친위대 노예로 들어왔는데 그 수준 넘어섰어요.
Akaingia kwenye ile hali pale kama mtumwa kwenye yule mkuu wa ulinzi, akavuka ile hali.
이게 중요합니다. 어려움 당하는 렘넌트 있으면 기억하세요. 그 수준을 넘어서라.
Kama kuna mtu ambaye mnakutana na magumu, kumbukeni jambo hili, vukeni hayo mambo.
성취될 언약을 붙잡아라.
Kamateni agano ambalo litakwenda kutimilika.
아무것도 아닌 것처럼 보이죠. 이게 답니다.
Ni kama sio kitu, lakini ni kila kitu. Kwa nini?
왜냐? 반드시 성취돼요.
Lazima litatimilika tu. Ndio maana
저는 체험했거든요.
mimi nimepata uzoefu huu.
우리 집이 예수 믿는다고 이상한 집안이 옛날에 그랬어요. 예수 믿는 게 무슨 막 큰 잘못이 있는 것처럼 친척 다 와서 우리를 핍박한다니까. 나 그런 거 처음 봤어요.
Sisi nyumba yetu, kwa sababu tunamwamini Yesu, na zamani ilikuwa hivyo, watu wakaja kwenye nyumba yetu wakatutesa kwa sababu tunamwamini Yesu.
이 합천에 살고 있는 이 버들류씨들이 되게 좋은 사람이거든. 이 사람들이요, 집단으로 와가지고 우리를 핍박하는 거예요.
Watu wa Hapchoni hao wakina Ryu wakaja kwa sababu sisi tunamwamini Yesu kwa makundi, wakatutesa na kutusumbua.
그러니까 예수 믿는 바람에 재앙을, 제 저주를 받아가지고 우리 아버지 돌아가셨다. 이거 진짜 말하자면 그 얘기를 하는 거예요.
Tukasema kwa sababu tunamwamini Yesu tumepata laana, ndio maana baba yetu amefariki, wakasema hivyo.
우리 어머니가 확실하게 얘기했다.
Mama yetu akawaambia kwa wazi wazi,
나는 지금까지 아이들을 4명 키우면서 지금까지 왔다.
mpaka sasa mimi nimeelewa watoto wangu wanne hawa jamani.
나는 하나님을 믿고 지금까지 왔다.
Nimemwamini Mungu mimi mpaka leo hii.
내가 어려움 당할 때 당신들은 한 번도 나를 도와주지 않았다.
Wakati na magumu hakuna hata mmoja wenu alikuja kunisaidia.
나는 하나님 믿고 지금까지 왔다.
Nimemwamini Mungu, nimeishi mpaka leo muda huu.
이러니까 좀 나이 좀 많은 사람 중에 조금 괜찮은 사람, 이 사람이 맞다 이러더라고.
Alivyoongea mtu mmoja pale katikati ya familia, mtu mkubwa ambaye yuko vizuri, akasema ni kweli.
그래서 뭐 약간 무슨 뭐 위로하는 말 비슷하고는 다 가더라고요.
Wakaongeongea maneno pale kama vile kutufariji, wakaondoka.
나 그때 어릴 때니까 가만히 쳐다보고 있었죠.
Nilikuwa mdogo wakati ule, nilikuwa naangalia tu mambo haya.
그런데 하나님이 그 집안들요 정말 이상하게 만들어요.
Lakini Mungu alifanya hizo familia za wale watu kwa ajabu zikaanza kuabudu sanamu.
우상숭배하는 집. 딱 우리 집만 하나님 일부러 뽑은 듯이 우리 집만 뽑아가지고요 세계복음만 데다 딱 하셔.
Kama kuchagua Mungu akachagua familia yetu tu, nyumba yetu kwa ajili ya kufanya uinjilishaji wa dunia.
언약은 성취됩니다.
Jamani, agano litatimilika.
언약은 반드시 성취되는데 요셉이 그 시간이 와.
Agano lazima timilika, na huo ulikuwa muda kwa Yusufu kutimilika kwa agano.
그걸로 끝나는 게 아니에요.
Na mambo hayaishi hapo tu.
두 번째 기 따라왔어요.
Kitu cha pili kinafuata.
시공간 초월하는 말씀의 능력이 성취되기.
Uwezo wa Mungu unaovuka muda na nafasi na agano unakwenda kutokea.
첫 번째는 뭐죠?
Cha kwanza nini?
예언된 언약이 성취되는 거예요.
Agano lilotabiriwa linakwenda kutimilika.
여러분 가지고 있는 말씀 있죠? 성취됩니다.
Neno la Mungu ambalo ninyi mnalo litakwenda kutimilika.
어떻게 해요?
Kivipi?
시공간을 초월하는 능력이 임하기 시작한 거예요.
Kwa uwezo wa kuvuka muda na nafasi, neno la Mungu litawajilia.
그게 2절입니다.
Huo ni mstari wa pili. Neno la Mungu linasemaje?
뭐라고 되어 있습니까? 여호와께서 요셉과 함께 하심을
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
그가 알아서, 그가 누굽니까?
Yeye nani?
포디발입니다.
Huyu ni Potifa.
그가 형통한 자가 되어 그 주인이 요셉이 하나님과 하심을 보았다고 되어 있습니다.
Naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba yake, naye yule bwana wa nyumba akaona Bwana yuko pamoja na Yusufu.
여러분에게 더 큰 응답이 따라옵니다. 현장을 수용 초월할 수 있는 능력이 나타나요.
Atakuwa majibu yake atakuja, ule uwezo wa kuvuka na kupokea mashambano yote ya Bwana utakuja.
쉽게 말하면 보좌와 하나님 나라와 하나님 나라 일이 이루어지는 역사입니다.
Kirahisi kazi za Mungu za kiti chake cha enzi, ufalme wa Mungu na mambo ya ufalme wa Mungu yatakwenda kutimilika kwenye kutokea.
그렇죠? 믿으셔야 됩니다.
Aminini kitu hicho.
저는 조금 어려움 당할 때 약간의 교만하다 소리 들을지라도 그 사람들에게 속지 않았어요. 속으면 안 돼요. 같으면 안 돼요.
Mimi wakati na magumu watu walidhani ninajivuna.
그렇잖아요.
Usidanganyike, usiwe sawa na wale watu.
어쩌다 내가 거지 속으로 산다 손치더라도 거지하고 같으면 거지 되는 거예요.
Hata kama itatokea nipo katikati omba omba, na mimi nikiwa omba omba nitakuwa omba omba.
여러분들 기억해야 됩니다.
Remnant, mnapaswa kumbuka kitu hichi.
우리 집이 가난하다고 해서 내가 가난해지면 안 돼.
Mimi ni sio maskini kwa sababu familia yetu ni maskini, sivyo?
그렇죠? 속으면 안 돼요.
Usidanganyike.
여러분들 속지 마요.
Msidanganyike Remnant.
여러분 집에 환경이 안 좋다 손 치더라도 그 환경에 속으면 안 돼요.
Hata kama mazingira yenu sio mazuri mkawa huko, msidanganywe na mazingira yenu nyie.
저는 미국 가서 그런 얘기했어요.
Nilikuwa na Marekani nikawaambia hivi.
미국에 동화되지 마라.
Msifanane na Marekani.
미국에 적응해야지 동화되면 안 돼.
Mzoee tu, lakini msifanane na Marekani.
그럼 미국 복음말을 못해.
Kwa namna hiyo mtu anaweza kufanya uinjilishaji wa dunia.
지금 목사님이 안 계셔서 우리 예배를 같이 드리는 교회들이 있습니다.
Yako makanisa mengi ambayo yanaabudu pamoja nasi kwa sababu ya kutokuwa na wachungaji sasa.
저 막 광양에도 그렇고요. 또 우리 지교회들이 같이 또 예배하고 있습니다.
Maeneo ya makanisa tano kule Gwangyang yote yanaabudu pamoja nasi ibada hii.
또 해외에서 어려움을 당해가지고 갈 데가 없어서 우리 영상 틀어놓고 같이 예배드립니다.
Na hata nje ya nchi watu ambao wametengwa hawezi kuabudu wanaabudu pamoja na sisi kwa njia ya video.
그래서 우리가 1부, 2부를 양보하고 자꾸 그쪽에 맞추는 겁니다.
Ndio maana tunahubiri ibada ya kwanza na ya pili kwa kuwalenga wao huko.
예, 나라에서는 한 100몇 군데 같이 지금 예배하고 있어요.
Na yako mataifa kama 100 na zaidi ambayo yanaabudu pamoja na sisi ibada hii.
그 사람들에게 정말 이 은혜가 임해야 돼요.
Kwa wale watu lazima neema hii iwajilie kweli.
하나님의 말씀이 성취되는 시간.
Muda wa neno la Mungu kutimilika.
더 중요한 것은 세 번째입니다.
Cha muhimu zaidi ni kitu cha tatu.
확고한 미래를 보여주는 말씀이 성취된 거예요.
Neno la Mungu ambalo limethibitika kwamba litakwenda kutokea huko mbele kwenye future.
자, 간단합니다. 예언된 말씀이 성취돼요.
Neno ambalo limetabiriwa linakwenda kutimilika.
이 말씀이 성취될 때는 시공간을 초월해요.
Kwenye kutimilika neno la Mungu linavuka muda na nafasi.
이게 요셉에게 임한 겁니다.
Likaja kwa Yusufu neno hili.
더 중요한 건 뭡니까?
Cha muhimu hapo ni nini?
미래에 나타날 언약이 성취되는 시간이었어요.
Ni muda ambao agano la kwenda kutimilika kule mbele linatokea.
3절에 이런 말이 있습니다.
Mstari wa 3 anasema hivi.
그 주인이, 그 말은 보디발이죠.
Yule bwana maana yake ni Potifa huyo.
여호와께서 함께 하심을 보고 그랬습니다.
Akaona ya kwamba Bwana yupo pamoja naye
범사에 형통케 하심을 보고.
na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote katika mkono wake.
이게 여러분 받아야 될 세 번째 축복이란 말이에요.
Ni baraka tatu ya ninyi kuipokea na kuipata.
여러분이 고난당하고 견디는 줄 알았는데 불신자가 보고 하나님이 함께 하심을 보았다.
Ninyi mlidhani mna magumu mnateseka, lakini asiyeamini anawaangalia anasema ninyi Bwana yuko pamoja nanyi.
그보다 더 큰 축복이 없습니다.
Hakuna baraka kubwa zaidi ya hii, si ndio?
그렇죠. 불신자 여러분 보고 야, 하나님의 축복이 함께 하시는구나. 그거보다 더 큰 축복은 없어요.
Asiyeamini anakuangalia anasema wewe una baraka kubwa uko pamoja na Bwana. Hakuna baraka kubwa zaidi ya hiyo kwako.
우리 렘넌트를 보고 불신자가 여호와 하나님이 너와 함께 계시는구나.
Bwana Mungu yuko pamoja nawe ninyi Remnant. Asiyeamini anawaambia hivyo.
그걸로 끝입니다.
Kama ni hivyo basi ni mwisho.
이게 성취되기 시작한 거예요.
Neno la Mungu likaanza kutimilika.
노예로 갔는데 4절에 이런 말을 했어요.
Alienda kama mtumwa. Mstari wa 4.
그 주인에게 은혜를 입어.
Akapata kibali machoni pa bwana wake.
여러분, 하나님이 불신자를 통해서도 은혜 주는 거예요.
Mungu atupata neema kupitia asiyeamini.
왜 그렇습니까?
Kwa nini iko hivyo?
요셉을 도울 자가 없어요.
Hakuna kumsaidia Yusufu, ndio maana.
요셉이 죽어도 도울 자가 없어요.
Hata akifa hakuna kumsaidia Yusufu.
만약에 요셉이 병든다, 도울 사람이 없어요.
Kwa mfano Yusufu angeumwa, hakuna kumsaidia wakati ule.
이 요셉이 만약에 낙심에 쓰러졌다, 도울 자 없어요.
Kama angekata tamaa na kuzimia, hakuna kumsaidia wakati ule.
오직 여호와께서 눈에 보이지 않게 성령으로 요셉을 보호한 거란 말이에요.
Bwana peke yake kwa macho alikuwa pamoja na Yusufu na kumlinda.
근데 그거를 주인이 본 거예요.
Potifa aliona kitu hicho.
그래서 주인이 불신자인데 말이에요. 은혜를 베풀었다.
Ndio maana Mungu anasema ingawa huyu asiamini huyu bwana wake alipata neema.
그래서 어떤 은혜를 베풀었다? 4절에 가정총무를 삼았어요.
Na mstari wa 4 anasema akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote.
가정총무를 삼았는데 뭐라고 말했냐면요. 소유를 다 네가 알아서 해.
Kumfanya msimamizi wa nyumba yake maana yake nini? Alikabidhi mambo yote mikononi mwake yenye ile nyumba.
이거 이제 완전 노예가 아닙니다.
Huyu sio mtumwa tena.
노예를 보고 가정총무를 삼고 보디발의 친위 대장이 여기에 있는 모든 소유를 네가 다 책임져.
Huyu Potifa mkuu wa ulinzi akamwambia Yusufu awe mmiliki wa vitu vyote ambaye alikuwa mtumwa.
이렇게 됩니다.
Mambo yakawa hivyo.
5절에 이랬어요.
Mstari wa 5 anasema hivi:
여호와께서 요셉을 위하여
Bwana mwenyewe kwa ajili ya Yusufu
그 집에 복을 내리.
akashusha baraka kwenye ile nyumba kwa ajili ya Yusufu.
요셉을 위하여. 전도자 한 명이 있어도 요셉을 위하여.
Hata kwa ajili ya mwinjilisti mmoja ambaye yupo kwa ajili ya Yusufu.
저는 확신합니다.
Ni uhakika kabisa kitu hicho.
여러분을 위하여.
Kwa ajili yenu ninyi.
뭐라고 돼 있죠?
Ameandikaje hapo?
밭에까지 축복하셨다.
Mpaka shambani alibarikiwa.
자, 밭에 축복했단 말은 막 여러분 말로 무도 복을 받았다 이 말이에요.
Mpaka shambani kubariki maana yake ni nini? Mpaka mboga mboga zilibarikiwa.
그렇죠? 밭에도 복을 내려.
Mpaka shambani baraka zilishushwa.
배추도 복을 받아.
Maana yake nini? Mpaka cabbage, mchicha ulibarikiwa.
그 말이에요.
Maana yake ni hiyo.
그리고 뭐라고 돼 있어요?
Anasemaje hapo?
모든 소유에 복을 내렸다.
Alishusha baraka kwenye vitu vyote.
누굴 위하여?
Kwa ajili ya nani? Kwa sababu ya Yusufu.
요셉을 위하여. 확신해야 됩니다.
Lazima mpate uhakika hapo.
우리 렘넌트에게 아무리 어려워도 괜찮아. 하나님의 절대 계획만 붙잡으라 해요.
Hata kama mna ngumu namna gani, hakuna shida kama tena mapenzi kamilifu ya Mungu tu.
그러면 예언된 말씀이 성취돼.
Kwa namna hiyo neno la Mungu lilotabiriwa linakwenda kutimia.
그것도 시공간 초월해서 성취.
Na sivyo tu kwa kuvuka muda na nafasi linakwenda kutimia.
여러분 해외에 혼자 있는데 거기 성취되는.
Nyie mko mbali nje ya nchi, neno la Mungu linakwenda kutimia huko.
부모님은 한국에서 기도하고 있는데 저 자녀는 미국에 있는데 거기 역사하시.
Mzazi yuko hapa Korea anakuombea, mtoto yupo kule Marekani, Mungu anafanya kazi huko.
야곱은 저 이스라엘에서 기도하고 있는데 하나님의 말씀의 능력은 옛날에 얘기했던 그 능력이 요셉에게 성취돼요.
Yakobo alikuwa anaomba kule Israeli, lakini ule uwezo wa Mungu kaenda mpaka Misri kwa Yusufu kufanya kazi.
결론입니다.
Hitimisho.
6절에 이렇게 되어 있어요.
Mstari wa 6 unasema hivi:
모든 소유를 요셉에게 맡겼다.
akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu.
그냥도 아니고요. 모든 소유를 요셉에게 맡겼다.
Na sio tu baadhi ya vitu vyote kaviacha mkononi mwa Yusufu.
이 말이 무슨 말입니까?
Maneno haya maana yake nini?
요셉에게 세 가지가 있었던 걸 본 겁니다.
Aliona vitu vitatu kwa Yusufu Potifa.
하나님이 함께 하심을 봐.
Aliona Mungu yuko pamoja na yeye.
요셉이 있는 곳에 함께 하심을 봐.
Aliona mahali ambapo Yusufu yupo, Mungu yuko pamoja na yeye.
요셉이 하는 모든 일에 함께 하심을 보았다.
Aliona mambo yote ambayo Yusufu anafanya, Mungu yuko pamoja na yeye.
그걸 보고는 with Emmanuel oneness라고.
Kristo sisi tunasema with Emmanuel na oneness.
그걸 보게 된 겁니다.
Aliona kitu hicho.
그 능력을 본 거예요.
Aliona uweza huo.
우리 그 축구하는 손흥민 선수가 신앙생활을 잘하는 친구예요.
Jamani, mchezaji mpira sana anaishi maisha ya kiimani vizuri.
그러니까 아버지가 잘 가르쳤대 보는
Nikiangalia baba yake alimfundisha vizuri.
기본과 기초를 든든히 해라.
Uwe imara kwenye maeneo ya msingi.
운동 끝나고 난 뒤에도 다른 선수들한테 인사로 가.
Hata michezo ikiisha anakwenda kuwasalimia wachezaji wenzake.
이런 선수 잘 없어요.
Wengine hawafanyi hivyo.
그리고 축구 끝나고 나면 상대 선수가요, 손흥민과 사진 찍어달라고.
Alafu mpira ukiisha hata watu wa timu pinzani wanakuja kuomba picha na Son.
그러니까 벌써 현장을 이길 수 있는 힘을 갖고 있다.
Tayari ana nguvu za kushinda shamba la Bwana huyu mtu manake.
현장을 재창조해야 돼.
Uumbaji mpya wa shamba la Bwana.
모든 렘넌트들 기억해야 됩니다.
Remnant wote. Nasema mkumbuke kitu hichi.
현장을 재창조해 딴 질문 할 거 없어요.
Msirudie kitu kingine, fanyeni uumbaji mpya wa shamba la Bwana basi.
하나님의 절대계획 붙잡으면 말씀이 역사해요.
Mkamata mapenzi kamilifu ya Mungu, neno la Mungu litafanya kazi.
전에 이야기 안 했습니까?
Sikuambia zamani?
저 웅천마을에 제가 잘 아는 분인데 이 사람은 좀 배운 게 적어요.
Kuna mtu mmoja wa auction ambaye hana kitu ambacho hajajifunza.
그런데다가 또 좀 가난해요.
Alafu ni maskini.
가난한데 좀 사람도 조금 뭐랄까 좀 지식이 없는 것처럼 보여요.
Ni maskini lakini ukimwangalia ni kama mtu ambaye hana maarifa fulani.
근데 이 사람이 뚜렷한 직업이 없단 말이죠.
Lakini huyu mtu hana kazi yote.
그러니까 이분이 이제 동네 다니면서 뭐 심부름 같은 거예요.
Anatembea tembea mtaani, anatumikishwa kufanya kazi fulani fulani.
동네 모습이에요, 동네 모습.
Huyu ni kama mtumwaji wa kijiji.
동네에서 이제 일 있으면 불러.
Kama kuna kazi fulani kijijini wanamuita huyo.
그걸 아무거나 막 시키는 거예요.
Wanampa kazi yote tu afanye.
이 사람이 일하면 뭐 조금 뭐 음식 좀 주고. 이런 상황.
Akimaliza wanampa chakula. Basi kiwango hicho tu.
그런데 이분은 말은 하지 않는데 한 가지 뭐가 있어요.
Lakini alikuwa haongei, alikuwa na kitu kimoja huyu mtu.
신앙이요. 그 마을에서 제일 좋아요.
Alikuwa na imani nzuri kuliko wote pale kijijini huyu mtu.
그 다른 사람 생각할 때는 뭐 지가 힘도 없고 하니까 뭐 그렇게 교회나 다니면서 의지하는가 보다 이렇게 생각해요.
Wengine walidhani kwa sababu hana tumaini, hana nguvu, anaenda kanisani kwa ajili ya kutegemea kule. Kamwe haikuwa hivyo.
동네 아이들도 그 사람 이름 불러.
Hata watoto wa kijijini walikuwa wanamuita jina lake.
그 정도로 아들 세 명.
Katika kiwango hicho alikuwa na watoto watatu wa kiume.
아들 세 명이 또요. 이게 완전히 언약가입니다.
Hao wote walikuwa na agano pia.
아버지 그런 걸 전혀 부끄러워하지 않아요.
Hata hawakuwa na aibu kwa baba yao aina hiyo.
그러니까 아버지를 굉장히 귀하게 생각하고 존경해.
Walimkubali na kumchukulia kama baba wa thamani.
놀랬다니까요.
Nilishangazwa.
아버지가 우리를 하나님 자녀가 되도록 우리를 만들었다.
Wakawa wanasema baba ametufanya sisi kuwa watoto wa Mungu.
그 마을에서 첫 번째로 장군 나왔어요.
Kwenye kijiji hicho akatokea wa kwanza ambaye ni jemedari kati ya wale watoto wake.
아들 셋. 지금도 귀한 직업이지만요. 둘째 아들은 의사 됐어요.
Na sasa hivi mtoto wake wa pili amekuwa daktari ambaye ni kazi ya thamani bado.
그러니까 막내는 법관 됐어. 세 명이 다.
Na huyo mzee Wanda amekuwa mwanasheria.
그러니까 동네가 이제는요. 잔치하면 그 집사님을 상석에 갖다 앉히는 거예요.
Kwa sababu kijijini sherehe ikitokea huyu baba wanamkalisha siti za mbele kabisa.
이제 겁나갖고 이제 아들 때문에.
Kwa sababu wanaogopa wale watoto wake watatu.
아들들 장군이고 의사고 판사요. 아들께.
Mmoja jemedari, mmoja daktari, mwingine ni hakimu kati ya watoto wake. Ndio maana
저래 불러가지고 쓰레기 청소시키래 내년다 모시고 이리 와가지고 저 제일 좋은 또
zamani walikuwa wanamuita afanye kazi kwenye uchafu, sasa hivi wanamkalisha mbele wakati wa sherehe.
뭐 나쁠 거 없죠.
Hakuna jambo baya.
그런데도 이 집사님과 아이들은 신앙 전혀 상관.
Lakini maisha yao kimana watoto wake ya huyu shemasi wala hayajadhurika.
재창조의 축복을 회복시켜요.
Rejesha baraka za uumbaji mpya.
기도하겠습니다.
Tuombe.
하나님께 감사드립니다.
Mungu, ninakushukuru.
다른 곳에 요셉처럼 재창조의 축복을 누리게 해 주옵소서.
Kila ninapoenda Mungu, kama Yusufu, ruhusu nifurahie baraka za uumbaji mpya.
어떤 위기에서도 하나님의 절대 계획을 보게 해 주옵시고
Ruhusu Mungu nione mapenzi yako kamilifu kwenye hatari ya namna yoyote ile.
말씀 성취되는 일에 증인이 되게 해 주옵소서.
Ruhusu Mungu nikawe shahidi wa eneo ambalo lako linakwenda kutimilika.
본주의 말씀이 되어 가는 곳에 사람 살리는 일이 일어나게 하옵소서.
Wiki Mungu neno lako likatokee kila anapokwenda Mungu, kazi za kuokoa watu zikatokee.
주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana.
아멘.
Amina.